Wakati Mungu ameumba malaika mbinguni, aliwaumba wakifurahia maisha. Walikuwa wana amani na walisikia furaha kuweza kufanya huduma ya kumshukuru Mungu kila siku na kuweza kulitukuza jina la Mungu. Ukisoma katika Biblia utagundua kwamba malaika ni viumbe ambao wanamtukuza Mungu. Utukuzaji huu wa Mungu unaweza ukajulikana kama ni kitu ambacho labda wanafanya kwa kutokupenda, lakini ukisoma pia katika Biblia na somo letu la leo, na tutaendelea kulijaribu kuliunganisha na sayansi, tutagundua kwamba walichokuwa wanakifanya malaika hakikuwa kwa kulazimishwa na sio cha kulazimishwa mpaka sasa hivi, kwa sababu ya kile ambacho kilitokea mbinguni. Kwa hiyo malaika kama malaika wao pia wanamsifu Mungu wakifurahia, lakini pia hawakuumbwa kama robots, hawakuumbwa kama machine ambayo unaweza ukaiswitch on kama CD ama flash ambayo imeingizwa nyimbo, wewe kazi yako ni kuplay na yenyewe ina play. Malaika waliumbwa na uwezo wa kuweza kukataa au kukubali. Sasa unazidi kuona kile ambacho tumeumbiwa sisi wanadamu na ndicho ambacho na malaika pia nao wameumbiwa nacho, kwamba waliumbwa wakiwa ni free agents, waliumbwa wakiwa ni free agents, wakichagua, wana uwezo wa kuchagua mema na mabaya. Uchaguzi huo ulikuwepo tokea mwanzo, na hicho kinapelekea kuona jinsi ambavyo Mungu amekuwa ni Mungu wa upendo sana, kwa sababu Mungu hajawahi kumlazimisha wala hajawahi kuumba kiumbe chochote ambacho ni kama flash ambayo tu unaweza ukaifanya ikaplay chochote unachotaka kuplay. Na huu uhuru ambao Mungu aliwapatia malaika unazidi kudhihirisha kwamba Mungu ni upendo. Ukisoma katika fungu hilo unaoliona hapo, linazidi kuonesha kwamba Mungu ni upendo, na upendo una kitu kimoja ambacho ni cha ajabu, ni free. Upendo ni bure, na unaweza ukakukosti kuupata, lakini ni bure, nikiwa na maana kwamba upendo ni kutoa. Kwa hiyo unaweza ukakukosti wewe unaotoa upendo, ila yule anayepokea anapokea bure, kama sisi ambavyo tumependwa na Mungu bure, lakini Mungu alipenda hata viumbe wake bure. Sasa somo la leo lina umuhimu mkubwa sana wa kuelewa jinsi ambavyo sisi kama wanadamu tunavyoweza kuishi, ni kwamba tumepewa uhuru na hicho kitu tumeumbiwa kwacho, na kila wakati ambapo unahisi hauko huru, kuna kitu ambacho hakipo sawa. Kila wakati unapohisi hauna amani, una wasiwasi, unajua kuna kitu ambacho hakipo sawa, kwa sababu sisi tumeumbwa ni free moral agents. Tumeumbwa tukiwa ni free agents, tumeumbwa tukiwa huru. Sasa nikirudi kwa malaika, ni kwamba malaika walipoumbwa waliumbwa na wenyewe kuwa huru kumtumikia Mungu au kutokumtumikia Mungu. Sasa utaangalia uhuru huu unahusiana nini na hiki ambacho tunakwenda kukiongea. Ni kwa sababu katika uhuru huu ndipo ambapo kwa mara ya kwanza mbinguni dhambi iliweza kuonekana. Ni kwa sababu malaika walipopewa uhuru wa kuchagua, kuna malaika mmoja ambaye ni malaika mkubwa sana, ambaye huyu malaika yeye alichagua kwenda kinyume na ule uhuru wa Mungu ambao Mungu alimpatia. Na malaika huyu ambaye si mwingine aliitwa Lucifer ama kerubi afunikaye, ambaye alikuwa ni malaika mwenye nguvu na mwenye uwezo mkubwa kuliko malaika wengine wote. Kwa kupewa ule uhuru wa kuchagua, aliweza kuchagua kumwasi Mungu. Lakini kama haitoshi, malaika huyu alijaribu kupenyeza mbinu zake za kiulaghai na za kiuzushi kwa malaika wengine ili nao pia waweze kumwasi Mungu. Uhuru ambao Mungu aliwapatia hawa malaika viumbe vyake haukutumiwa vizuri, na hiki kinazidi kutupatia amani kwamba kumbe Mungu halazimishi mtu. Malaika huyu ambaye anaitwa Lucifer alianza kuingiza na kupenyeza chembe chembe za mashaka kwa yule aliyekuwa amemuumba ambaye ni Mungu wa mbinguni. Chembechembe hizi zilikuwa zinaonyesha kwamba Mungu sio mwenye upendo, Mungu ni dikteta, Mungu sheria zake hazifai. Na Mungu kwa uumbaji wake ameumba kila kitu kwa sheria.
Kila unachokiona hapa duniani kimeumbwa kwa sheria. Mimi napoongea hapa ni sheria. Kwa hiyo Lucifer alijaribu kuonesha kwamba sheria ya Mungu inaweza ikaondolewa na watu wakaweza kuishi pasipo sheria ya Mungu. Ishia tu hapo, akaanza kupenyeza huo ulaghai hata kwa malaika wengine. Sasa kumbuka, nimesema hivi, viumbe vyote wa Mungu wana share sehemu mbili. Viumbe vyote, uwe ni mwanadamu, uwe ni malaika, uwe ni samaki, uwe ni kuku, wote tuna sehemu mbili. Tofauti na kuja tu ni upana wa mahitaji, tofauti na kuja ni ule ukubwa wa mahitaji, nikiwa na maana kwamba kila kiumbe kina spirit. Na ndio maana unakuta viumbe wameweza kutrain viumbe mpaka vikawa vinawapenda, wanapokuwa wanakuja magetini vinakuja vinawakimbilia. Kwa hiyo hilo ni eneo la spirit, ina maana upendo. Kila kiumbe kimetengenezewa hicho kitu, lakini pia kila kiumbe kinapenda furaha na kinapenda amani, lakini kinapenda raha. Wote tunajua, kwa mfano ukikuta hata paka pale nyumbani atakaa kwenye makochi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ameumbiwa hiyo sehemu. Kwa hiyo matamanio ni sehemu ya kila kiumbe. Kila kiumbe kina matamanio, na hii sio kwa viumbe wa hapa duniani, lakini imeanzia mbinguni. Kwa hiyo Lucifer kwa kulijua hilo akaanza kupenyeza ulaghai kwa viumbe wa kule mbinguni, akiwaambia kwamba wanaweza na wao wakawa kama Mungu. Huu ni ulaghai wa kwanza ambao Lucifer aliweza kufanya mbinguni. Na katika kitabu cha Isaya 14 fungu la 12 kinatupatia picha ya kile ambacho kilitokea mbinguni, lakini kinatupatia picha ya kile ambacho ni sehemu kuu za akili. Kumbuka kwamba tunaangalia sehemu kuu mbili za akili ambazo kila kiumbe ambacho Mungu amekiumba kina share, na ni ajabu sana, utashangaa kwamba kumbe hata malaika na wenyewe wana hizo sehemu kuu mbili, ambao sehemu ya kwanza ni ya kutafakari, lakini sehemu ya pili ni ya matamanio. Kwa hiyo hata malaika na wenyewe wanatamani, na hii inatupelekea kugundua kwamba kumbe sheria za Mungu hazijaanzia hapa duniani, kwa sababu kama matamanio yalikuwepo mbinguni na kama matamanio yalitakiwa yawe controlled, yani ikiwa na maana hizi passion ziwe controlled under hiyo sehemu ya kwanza ya akili ambayo nitakwenda kuielezea. Ina maana kwamba kama mtu alikuwa na matamanio yalitakiwa yawe matamanio matakatifu, labda ningesema, ningetumia lugha hiyo, matamanio yasiyo na dhambi. Lakini sasa hapa katika somo hili, katika fungu hili tunaanza kuona matamanio ya dhambi ambayo sasa yanaenda tofauti na matamanio ambayo ni matakatifu. Kwa hiyo utagundua kwamba sehemu hizi mbili ambayo ni ya kutafakari na sehemu hii ya matamanio ni sehemu ambazo zote zimeumbiwa kwa hawa viumbe. Sasa nitasema hivi, ukisoma katika kitabu cha Isaya 14 fungu la 12 kinasema hivi: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika upande wa mwisho wa kaskazini, nitapaa kupita vimo vya mawingu. Fungu la Isaya 14:12 linatupatia historia fupi ya kilichotokea mbinguni. Fungu hili linatupatia historia ya uumbaji wa Mungu ambao unajieleza katika pande mbili. Upande wa kwanza ni wa kutafakari, lakini upande wa pili ni wa kutamani. Ni ajabu sana, ni kitu ambacho unaweza ukawa hata wewe hujakifikiria kwamba kumbe Mungu alipowaumba viumbe kabla hata hajamuumba mwanadamu, maana huyu anayeongelewa hapa ni Lucifer, alimuumba na uwezo wa kutamani pia. Kwa hiyo ina maana kwamba viumbe vyote vya mbinguni as long as vilikuwa vinaendelea kukaa mbinguni, ilitakiwa vicontrol matamanio yake. Lakini unaposoma katika fungu hili unagundua kwamba kiumbe hiki ambacho ni Lucifer kilikataa au kiliamua kwenda kinyume na matamanio yale ambayo ni matamanio matakatifu. Kilikataa kwenda sawasawa na matamanio matakatifu. Kwa hiyo Viumbe vyote vimeumbwa na sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni ya kutafakari, sehemu ya pili ni matamanio. Matamanio sio dhambi, matamanio sio mabaya, lakini lazima yawe chini ya ulinganifu wa hii sehemu ya juu ya akili ambayo tutakwenda kuiangalia. Kwa hiyo kiumbe hiki kilianza kuhisi kwamba kinataka kuwa sawasawa na Mungu, na ukisoma sasa katika fungu la 13 anasema kwamba nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika upande wa mwisho, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hiyo utaanza kuona kwamba kuna kitu kimoja kinachotokea hapa. Tunaangalia mbinguni, sehemu ambayo hakukuwepo na dhambi, sehemu ambayo hakukuwepo na ubinafsi hata kidogo, sehemu ambayo neno ubinafsi, neno kutamani kitu ambacho sio cha kwako kisingeweza hata kufikirika. Yaani sio tu kwamba hakikuwepo, lakini ni kitu ambacho kisingeweza kufikirika. Lakini hapa tunaona kiumbe huyu ambaye yuko karibu na Mungu, Lucifer, mwana wa asubuhi, nyota ya asubuhi, kama ambavyo Biblia inamuita nyota ya asubuhi, ambaye alikuwepo ana wingi wa uzuri, ambaye alikuwa na wingi wa vipaji, ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana wa akili. Ukisoma katika kitabu cha Spirit of Prophecy Volume 1 page 7 paragraph 1 anasema Satan in heaven before his rebellion was high and exalted angel next in order, sorry, next in honor to God's dear Son. His countenance, like those of the angels, was mild and expressive of happiness. His forehead was high and broad, showing a powerful intellect. His form was perfect, his bearing noble and majestic. Kwa hiyo ukisoma katika quote ambayo unaiona hapo juu, nukuu hiyo inatuambia jinsi ambavyo shetani alivyokuwa. Alikuwa ni kiumbe mzuri, majestic, yani ni kiumbe ambacho kina uongozi ndani yake, kina ile karisma, na kikitembea namna hii watu wote wanasema wow, huyu ndiye ambaye ndiye ya, lakini si hivyo tu, kinasema kwamba alikuwepo ana forehead. Forehead ni hii sehemu ya kichwa ya mbele ambayo anasema kwamba ilikuwepo ni pana kuonesha ukubwa na wingi wa akili. Kwa hiyo sisi wenye hii forehead kubwa ina maana kwamba tuna akili nyingi sana. Lakini natamani tusiwe na akili kama za Lucifer, kwa sababu akili nyingi alizoumbiwa Lucifer hazikuwa mbaya kama zingeendelea kumpatia Mungu utukufu, lakini akili inakuwa corrupted, inakuwapo ni mbovu pale ambapo utukufu sasa hapewi Mungu, bali anapewa nani? Anapewa unajipatia wewe utukufu. Ukijipatia wewe utukufu ni automatically unakuwa umempatia Lucifer utukufu. Sasa huu ukuu ambao Lucifer alikuwa amepewa, ambaye alikuwa next to Christ, yani katika hierarchy, katika viwango vya mbinguni, baada ya Baba, Mwana, anayefuata alikuwepo ni Lucifer, kikamfanya atamani cheo cha pili, cheo cha mwana. Lucifer alitamani kuwa kama Mungu, ndicho tunachokisoma katika Biblia hapa, na kitendo hiki kinatupelekea katika zile sehemu mbili za akili. Kumbuka tumesema kuna sehemu ya juu ambayo ni ya kutafakari na kuna sehemu ya chini ambayo ni ya nini? Ambayo ni ya kutamani. Kwa hiyo kumbe hata malaika kule mbinguni na wenyewe wameumbiwa matamanio. Oh, wow. Na utashangaa kwamba hata Lucifer wakati anauza sera zake kwa malaika kule mbinguni, aliuza sera za kwamba na wao watakuwa kama Mungu. Aliuza sera za kuwatamanisha. Kwa hiyo ni evidently kwamba malaika mbinguni na wao wanatamani. Sisi wanadamu na sisi pia tunatamani. Malaika pia mbinguni kuna waliofikiria yale madai ya Lucifer na wakasema kwamba hapana, sisi tutaendelea kuwa royo kwa Mungu, tutaendelea kuwa watiifu kwa Mungu, walibakia kuwa malaika watii na malaika wazuri ambao mpaka sasa hivi wako mbinguni. Kwa hiyo wale malaika ambao walikubali kuingia katika matamanio, wakakubali kuingia katika matamanio ya Lucifer, walitupwa pamoja na Lucifer. Aha, kumbe Mungu anatamani na yeye pia anatamani, maana naye pia anatamani, lakini matamanio ya Mungu bado siyo ya dhambi. Kwa hiyo nipende kusema kwamba sehemu hii ya ubongo ambayo wa chini au sehemu hii ya chini ya ubongo ambayo ni ya matamanio ambayo tutaiangalia vizuri in details katika vipindi vinavyokuja, utagundua kwamba sio mbaya, lakini changamoto inakuja pale ambapo inachukua nafasi ya sehemu ya juu. Mungu anataka tuwe watu wenye kutafakari. Mungu anataka kwamba matamanio yetu yote yaweze kupitia sehemu hii ya mbele ya akili. Kwa hiyo ukisoma utagundua kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetokea hapo. Kitu cha kwanza, kuna vitu vitano ambavyo Lucifer alivitafakari. Cha kwanza, alisema moyoni. Lucifer hakuongea kwa sauti, hakuchukua loudspeaker. Lakini pia cha pili alisema nitapanda mpaka mbinguni. Cha tatu alisema nitakuwa juu ya nyota za Mungu. Cha nne alisema nitakaa juu ya mlima wa Mungu. Cha tano alisema nitapaa kuliko vimo vya mawingu. Hitaji la Lucifer lilikuwa ni kuwa juu na kupanda juu. Hitaji letu sisi wanadamu limekuwa ni kupanda juu, matamanio ya kuwa juu. Matamanio haya yanaungana moja kwa moja na huyu mwana wa uasi Lucifer. Kila tunapotaka kuwa juu, tunataka kuwa sawasawa na Mungu, na hayo ni matamanio ambayo siyo matamanio matakatifu, bali ni matamanio ambayo ni dhambi. Matamanio ya shetani, nitapaa kuliko vimo vya mbinguni, nitafanana na aliye juu. Wakati Lucifer amefanya hivyo, vita ilianza mbinguni. Ukisoma katika fungu hilo hapo la Ufunuo 12 fungu la 7 linasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakumshinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Mwanadamu alipoumbwa, Mungu alimuumba akamwekea mtihani. Mtihani huu ulikuwa ni mtihani rahisi sana, ni mtihani ambao ungeweza kuprove royalty ama ungeweza kuprove jinsi ambavyo mwanadamu anaweza akasikia sauti ya Mungu na kuishi kwa kumtegemea Mungu. Lakini pia mtihani huu ulikuwa ni kwa ajili ya kuweza kushinda sehemu ile ya ubongo wa chini ama sehemu ile ya tafakari sehemu ile ya chini ambayo ni ya matamanio. Sasa Mungu ameumba kwamba matamanio yako yasipitilize tafakari. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu akamtengenezea mti. Katika huu mti alimwambia kwamba asile katika mti huo, lakini aliumba miti mingi ambayo mwanadamu angeweza kufurahia matunda mengi katika bustani ile ya Eden. Na kwa kitendo cha Mungu kumkatalia mwanadamu asile katika mti huo mmoja tu out of miti mingi sana, ilikuwa ni kwanza alitakiwa ashinde appetite, lakini pili ilitakiwa aweze kusikia sauti ya Mungu. Na hili kama nilivyosema ni somo ambalo pia tuligusia katika masomo yaliyopita, lakini kuna kitu kipi ambacho nataka tuweze kukiangalia hapa kwa upana zaidi. As long as mwanadamu angeendelea kuwa mtii kwa Mungu, ina maana kwamba angeweza kucontrol matamanio yake chini ya nguvu ya akili ambayo ni akili ya kutafakari. Akili hii ambayo shetani alishindwa kuweza kuicontrol na akaamua kuweza kumwasi Mungu kwa kuweka matamanio juu ya kutafakari. Sasa tumesoma fungu ambalo tunaambiwa kwamba shetani alitupwa chini. Alipotupwa chini na malaika zake, na maana kwamba kumbe hata malaika pia na wenyewe wana sehemu kuu mbili, sehemu ya kutafakari na sehemu ya nini? Na sehemu ya kutamani. Sasa ile ile injili ambayo aliwapelekea na ni injili ya shetani, sasa aliwapelekea malaika wale waovu mpaka theluthi wakaweza Kubali hiyo injili na kuweza kudondoka na shetani, hiyo injili mbovu shetani aliwapelekea wazazi wetu wa kwanza, na akawaambia kwamba wanaweza wakala katika ule mti na pasipo kutenda dhambi. Na kilichotokea ni kwamba Hawa aliuona ule mti unafaa na unapendeza, na ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 3 fungu la kwanza anasema hivi. Mwanzo 3 anasema hivi. Mwanzo 3 anasema basi nyoka, Mwanzo 3 fungu la kwanza anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona kuwa mti ule wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Sasa ukisoma katika fungu hili utagundua kwamba mwanamke anakula baada ya kutamani, baada ya kuuziwa wazo la kutamani, ambao sasa tamaa hii ilikwenda juu ya tafakari, akaona ule mti unafaa na akaona yale matunda yanafaa. Kwa hiyo kabla mwanamke hajauziwa lile wazo la kutafakari, la kutamani, kabla mwanamke alipokuwa ana uwezo wa kutafakari na kujua kabisa kwamba agizo la Mungu hatutaki tule katika mti ule, aliona yale matunda hayafai. Lakini sasa baada ya kutamani, baada ya kuruhusu tamaa kuweza kusurpass, kuweza kupita tafakari, aliweza kuona mti ule unafaa na akala yale matunda, na ndipo alipoweza kumwangusha mwanadamu na mwanadamu akaingia katika dhambi. Baada ya tukio hilo kutokea, dhambi ikaingia ulimwenguni. Kile kile ambacho shetani alikifanya mbinguni kwa uchaguzi wa kushindwa kuzuia tamaa ndicho alichowauzia wazazi wa kwanza, na wazazi wa kwanza walipokubali kuingia katika dhambi hii, ndipo tulipoingia katika dhambi, na mpaka leo hii tumekuwa ni wadhaifu sana. Moja ya vitu ambavyo vinatupelekea katika magonjwa, katika shida mbalimbali, katika umaskini wa kutupwa ni kwa sababu tunashindwa ku-exercise, tunashindwa kutumia akili za kutafakari na kuziweka ziwe juu, na tumepeleka matamanio juu zaidi kuliko zile akili za kutafakari. Kuna neno fulani ambalo linaongelewa hapa ambalo ningependa sana tuweze kujifunza. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayoyataka. Fungu hili linatupatia msingi wa kwamba kumbe mwili ambao sasa ni bios unapambana na roho ambaye ni zoe. Lakini kila siku katika maisha yetu tunaruhusu bios ashinde au zoe ashinde, na mara nyingi unakuta kwamba bios anashinda, nikiwa na maana kwamba mwili huu wa nyama, na ukiwa na maana kwamba ni kweli haya matendo ya mwili pia na yenyewe yanatoka katika ubongo, lakini yanatoka katika ubongo wa chini ambao nimesema kwamba nitaenda kuuelezea kwa mapana zaidi katika kipindi kinachokuja. Tamanio langu siku hii ya leo ni kwamba unapopata ujumbe huu, hakikisha usiruhusu matamanio, usiruhusu ubongo wa chini ukutawale. Kilichomtokea Lucifer na malaika zake waliporuhusu sehemu ya chini iwatawale na wakatamani position ambayo sio ya kwao, ambayo hawasingeweza. Na hata dunia Mungu alimwachia Lucifer aweze kuendelea na yale matamanio yake, ili pia dunia zote na malimwengu yote na mbinguni pia na hata malaika mwenyewe Lucifer aweze kujifunza kwamba utawala wake unaweza ukawa wa aina gani. Mauaji unayoyaona haya yote Ni kile ambacho Lucifer alitamani kuwa kama Mungu, na Mungu amemwacha kwa sehemu aweze kuwa mtawala wa dunia hii. Na tunaona mauaji, tunaona vita, tunaona ukatili wa ajabu unaoendelea, tunaona dunia hii imechoka. Ni kwa sababu ya dhambi iliyokuwa imeingia, kwa sababu Lucifer alitaka kuwa Mungu. Kwa hiyo Mungu huyu ambaye ni kiumbe ambaye hawezi, hakuna kiumbe kinachoweza kuwa Mungu, pale kiliporuhusu matamanio dhidi ya tafakari, dhidi ya reasoning, dhidi ya akili, dhidi ya willpower, shida ndio imetupata katika dunia hii. Na ndio Wagalatia anatuambia kile anachokitamani kukifanya siwezi kukifanya, kila ambacho mwili wangu roho yangu ilitamani kukifanya kinashindikana. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu roho inapambana na mwili na mwili unapambana na roho. Kwa hiyo unaweza ukaruhusu roho iweze kushinda au unaweza ukaruhusu mwili wako uweze kushinda. Natamani sana uweze kuruhusu roho iweze kushinda. Na tunaposema roho tunaongelea akili. Tunapoongelea akili tunaongelea spirit. Kwa hiyo kwa kadri tunavyomruhusu Mungu aweze kutupigania, tutaweza kushinda matamanio. Unayenisikiliza hapo, afya yako imekuwa sio nzuri kwa sababu umeshindwa kushinda matamanio. Unakula ovyo, unakunywa ovyo, na umeingia hata katika matumizi ya mihadarati. Ni kwa sababu tu moja, umeshindwa kucontrol matamanio yako. Leo hii hebu muombe Mungu, na mimi nakuombea, na mimi pia najiombea, tuweze kushinda tamaa zetu za mwili. Na tamaa sio tu za mambo mengine, hata yale ambayo tunafahamu makubwa kama labda wizi au uasherati na kadhalika, lakini ni tamaa pia hata ya ni tamaa pia hata ya kuto kupenda mambo mazuri, nikiwa na maana kuto kutamani kusoma neno la Mungu, kuto kutamani kuwa raia wema, kuto kutamani kuwasaidia wengine, kwa sababu tamaa inaenda katika upana wake. Kama nilivyosema, kuna tamaa nzuri ya Mungu, lakini kuna tamaa mbaya ya mwovu shetani. Kwa hiyo kama tutamwomba Mungu, kama tutaweza kumwomba Mungu, ataweza kutusaidia na tutaweza sasa kutumia sehemu hii ya juu na sehemu ya chini ambayo sio mbaya, ambayo ni tamaa, itakuwa chini ya usimamizi wa sehemu hii ya juu. Na tutakwenda kuangalia sasa hii sehemu ya juu, fiziolojia yake na anatomia yake katika kipindi kinachokuja, jinsi inavyofanya kazi, jinsi akili hizi mbili zinavyofanya kazi, na jinsi ya kuweza kutrain akili zetu, jinsi ya kuweza kuwatrain watoto wetu kuweza kuzuia na kuweza kuzuia mihemuko na tamaa zao, ili waweze kuwa vijana wazuri, waweze kuwa ni watoto wazuri ambao taifa linawategemea, lakini pia taifa la mbinguni linawategemea. Na amini kwamba kwa uwezo wa Mungu utaweza kufanikisha yale mapambano ambayo unayo. Kwa nguvu zako hutoweza, lakini Mungu atakusaidia uweze kushinda matamanio yote, na matamanio yote ambayo utaweza kuyatamani yawe chini ya uangalizi wa akili. Mr. Will, the power of reason. Na moja ya vitu ambavyo unaweza kufanya, kwa mfano, unapokuwa umefunga mwili wako unakuwa unatamani kula, lakini your willpower inakuambia kwamba hutokula mpaka ufike jioni. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu pale unakuwa umecontrol matamanio. Ni kweli mwili unahitaji chakula, saa nyingine mpaka unatetemeka, saa nyingine mpaka unakosa nguvu, lakini unasema kwamba sitokula mpaka ifike muda fulani wa jioni. Yote haya ni kwa sababu gani? Yote haya ni kwamba una control mwili wako, unatengeneza a willpower ambayo itakuwepo na uwezo kuwa na nguvu kuliko ile desire ambayo ni sehemu ya chini ya ubongo. Kwa hiyo kwa kadri tunavyoweza kucontrol vitu kama hivyo na vinginevyo ambavyo tutakwenda kuangalia katika kipindi kinachokuja, unaendelea kutengeneza ubongo ambao una nguvu, na natamani sana vitu kama hivyo viweze kufanywa hata kwa watoto. Okay, wafundishe watoto kujinyima. Unapokuwa unajifunza kujinyima ndivyo unavyotengeneza willpower. Lakini pia uwezo wa akili yetu, nikiwa na maana intelligence, inatengenezwa kwa jinsi ambavyo tunakuwepo na uwezo wa kujishusha, uwezo wa kucontrol matamanio yetu, nikiwa na maana kwa kadri ambavyo tuna Kujinyima tunatengeneza a willpower. Kujinyima kwa aina yoyote ile, kwa kadri ambavyo tuna indulge, kwa kadri ambavyo tunakuwa walafi kiuhalisia, hata uwezo wetu wa akili, intellect, inashuka chini, our willpower inakuwepo chini. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo tutaendelea kuwa na kujilimit katika matamanio, tutakuwa na akili iliyo bora zaidi. Na ndio maana kumbe Mungu hakukosea kuweka mti mmoja, aliweka mti mmoja tu ili kwamba mwanadamu katika yote lazima awe na uwezo wa kujizuia. Rafiki yangu, ni lazima uanze kutengeneza safari ya kujizuia. Ninasema hivi with due respect, hasa kwa dada zetu, kiukweli na kiuhalisia, kati ya watu ambao wanapambana sana katika swala la kujizuia na hasa kwenye mambo ya vyakula na vitu mbalimbali ni dada zetu. Naomba katika kupitia video hii dada zetu tuanze kujifunza kujizuia, na hii haijaanza kwenu nyie, mmerithishwa kutoka kwa mama yenu wa kwanza ambaye ni Hawa, lakini hata sisi wanaume pia na sisi pia tuna shida hiyo hiyo ambayo tumerithi kutoka kwa baba yetu wa kwanza Adamu. Lakini hasa kina dada, tunaomba sana muweze kuwa na uwezo wa kujizuia, a willpower. Kwa nguvu zako wewe dada hutoweza, lakini unachotakiwa ni kumkaribisha Mungu tu aingie katika maisha yako na utakuweza kuwa na hiyo willpower. Mungu akusaidie tutakapokutana katika kipindi kinachokuja, tutakapoingia in details kuangalia sasa sehemu hizi mbili za ubongo na jinsi gani tunaweza tukatumia sehemu hizi mbili za ubongo kwa ajili ya manufaa ya watoto wetu, kwa ajili ya manufaa ya kwetu sisi, kwa ajili ya manufaa kwa taifa letu, lakini pia kwa ajili ya manufaa ya safari ya kwenda mbinguni, ambayo hiyo ndiyo destiny ya kila mwanadamu anayeishi katika dunia hii. Ubarikiwe sana na Mungu unapoanza safari sasa ya ku-exercise the willpower, unapoanza safari ya ku-exercise willpower, ubongo wa juu versus matamanio desire, ubongo wa chini. Ubarikiwe sana kwa nguvu zako uweze, lakini ukimkaribisha Mungu atakuwezesha na utatengeneza misuli ya ubongo wa juu, utatengeneza misuli ya the willpower, utatengeneza misuli ya kuweza kukataa matamanio ambayo hayaendani sawasawa na the will of God. Ubarikiwe.